Bana, ni time yetu ya kuenjoy exclusive interview kupitia Spotlight ya East Bongo. I hope umeenjoy mangoma makali. Story Mob umeenjoy. Leo bwana tunapiga story na miongoni mwa wachekeshaji ambao wanafanya vizuri sana katika soko la ucheshi. Anaitwa Super Ugoko. Mwenyewe atajitambulisha na majina mengi sana. Mzee wangu.
Inakuwaje bro?
Shwari.
Kama kawaida.
Hebu jitambulishe. Unaitwa nani vile?
Mimi jina langu naitwa Super Ugoko Ngondo Mgariki Mkongoja Mvule Mswaki Mbuyu kwa mwaka kwa mka mwaka. Ukipenda wanaita Dobi Mkongwe kuanzia 61 mpaka 99. Hiyo natamba mimi, ukinipa mbaya ninakupa nzuri, ukinipa nzuri ninakupa mbaya. Hiyo ambayo nilikuwa naua hapa. Chest and debut, ukija hapa chini mzee wa Qlet pass. Hiyo mgongoni kuna 38. Hiyo watu waulizi. Unaniumiza Ugoko wangu, juu naenda, chini naenda. Hiyo sio poa. Kuanzia 61 mpaka 99. Hiyo natamba mimi, ukinipa mbaya ninakupa nzuri, ukinipa nzuri ninakupa mbaya.
Hatari.
Hiyo na jezi yangu nyumba 338, jezi yangu nyuma mgongoni, namba yangu ya mgongoni namba 3 na 8. 38 inamaanisha. Mtoto wa kiume ndio anacheza, napiga dimba. Namba yangu kubwa inside 10.
Jirani umeshindaje?
Nimeshinda kafe toto niko Azam tu ngome nimepigwa hapa nimeweka huku. Umekuja jirani umeshindaje? Nimeshindaje vipi? Wewe nakuhusu nini bila kushinda mimi? Kama sijara nimekula hapo unajua nini? Sipendi masuala yako. Tafuta kazi ya kufanya, tumeelewana? Wewe mbona unakulocha locha? Wewe mbona kwa hivyo rafiki yangu?
Nina machungu.
Unahitaji nini kwa mfano?
Nimekusalimia tu jirani yangu.
Mimi naja salamu yako hiyo. Baba yako mimi? Nani yako? Dada yako au shangazi yako?
Lakini sisi tunaishi nyumba moja.
Nyumba moja unalala na mimi mwe. Au unajua mimi nalala, mimi sina sebuleni kaa TV hapa. Wewe nakuhusu nini mambo yangu? Sipendi, umesikia? Ifikia hatua tuheshimiane nakwambia. Narudia tena. Sio fanya mibutu umevaa kama za marini hiyo na miguu yako mikubwa mikubwa hiyo kama nda kuimba ujulikane unaimba nyimbo gani, si ujulikane msanii, ujulikane uko hadi kwenye nyumba, yani upo upo tumepooza kama wa chooni. Haujulikani unaweza mafuta taa wala za tope. Yaani ujulikane sekta yako sekta gani, nguo zinakubeba tu. Ujulikane mcheza basket wala nini. Sipendi kushoboke.
Maisha mzee.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Umesikia?
Nimekusikia.
Ifikia hatua tuheshimiane.
Sawa.
Nakwambia sio sawa, jumlisha kabisa ngedere. Kwa mweka mzee wa ngedere. Unapenda kushoboka unataka nini? Mange kishingo chake kilivyokuwepo kama kifuniko cha gongo hivi. Pyoko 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 natakia nini? Ndani ya uwanja.
Noma sana. Bana, story mob tunapiga story na Super Ugoko ama Dobi Mkongwe bwana. Mzee wangu. Unatumia Super Ugoko ama Dobi Mkongwe. Hivi kwa nini umeamua kujiita Super Ugoko?
Super Ugoko ni jina tu la watu walishanipa utotoni. Jina langu tangia utotoni walishanipa. Nilikuwa nimekomaa sana kwenye mchezo wa mpira. Yaani kwa mimi mtu kwa mtu nilikuwa naweka.
Kumbe unacheza kweli mpira?
Mpira nilikuwa nacheza. Ila nicheza mpira na comedy kama zote.
Na mangapi umecheza?
Mimi nicheza namba 8, nimecheza beki namba 5. Mimi ndio mchezaji nimecheza namba nyingi. Kasoro ukocha ndo sijawahi. Ukocha nimekuja kupata uzeeni hapa.
Kwa hiyo pia kocha.
Mimi kocha upande mwingine. Mimi.
Ehe. Umeishi wapi kwenye game ya mpira?
Mpira sio disco, sio lazima mcheze yote. Umeelewa kwa makini. Kuna wengine wanaweza kuwa mashabiki. Watu wanaocheza nao asilimia kubwa wengi wapo ligi kuu. Kama Ali Ramadhani yupo ligi kuu, Yaya Zaidi nimecheza naye yupo ligi kuu.
Yaya Zaidi umecheza naye?
Nimecheza naye mimi. Mimi nilikuwa nacheza timu moja inajiita Winners, watu mmoja wako Msasani. Yaya Zaidi alikuwa anacheza timu moja inajiita Bongoyo, akacheza timu moja inajiita hawa nani Pangolini. Watoto wa Mkwasa alichezea.
Sasa ikawaje ukaangukia kwenye comedy?
Comedy mimi ndo tuseme yani Mwenyezi Mungu ndo alichonipa hiki kipaji. Mpira sio kivile, lakini kwenye comedy ndo sasa mimi muda wote mtu yani ile sijuagi kununa maisha yangu. Sijuagi.
Hivi mtu alishawahi kukukosea alafu ukamchamba kama unavyomchamba mtu ambaye jirani yako?
Hamna, nakuwa nakaaga kimya.
Maisha yako nyumbani yakoje?
Maisha yangu nyumbani ni kawaida tu.
Una familia, si ndio?
Familia.
Familia, ndugu ambao wanakuzunguka unaishi nao vipi, katika hali gani? Kwa sababu the way unavyokuwa unafanya comedy zako ni kama mtu ambaye ni mtata mtata yani. Kuna watu walishawahi kukuogopa wewe kwa kihofia kwamba huyu bwana ukimgusa kidogo hapo maneno atakayokuambia balaa.
Wapo watu wananiogopa. Wapo watu wananiogopa. Na in short zaidi naheshimiana na kila mtu Dar es Salaam hii. Kila mtu mimi mkubwa mdogo na mheshimu. Na nampenda kila mtu. Na tukiachana na comedy huku ukija kwenye uasilia maisha yangu sio ni mtu mkorofi mkorofi, nipo kimya.
Umekuwa ukionekana sana na Kishop Master, ndo ambaye amekuwa akifanya na wewe kazi nyingi sana. Kazi nyingi sana amekuwa akifanya naye. Sasa nataka nifahamu nafasi ya Kishop Master katika career yako ya comedy, na ilikuwaje ukaungana na Kishop Master?
Mimi Kishop Master mwanangu sana. Yaani ukizungumzia mwanangu, yaani mimi ni mwanangu sana, yaani kindakindaki ile.
Sijui unanipata vizuri. Mimi tangia nakuwa kwenye makuzi yangu, mimi bwana Kishopu nimekutana na 2012. Sijui unanipata vizuri. 2012 bwana Kishopu nimekutana naye. Sasa tumekutana naye sehemu ya Uswahilini Uswahilini tu hivi. Na mimi nilipenda tu comedy yake kwa anifanyia. Tukaja nikamfuata mpaka kwao, nikamwambia mwanangu mimi nakukubali sana.
Ile ya Alhabib Ndete.
Tukiachana na hiyo,
Ya sasa hivi ya nani? Ya nani? Ya sasa hivi.
tulikuwa tuna moja hiyo Kishopu Master genge mkononi. Sijui unanipata vizuri. Hiyo Kishopu Master genge mkononi, maana genge mkononi tulikuwa tuna bidhaa zipo mkononi, mwanaume ndo anafanya biashara kupita mtaani mule biashara zake. Wauni wote wanamuona Kishopu, naomba kali imekuja. Kishopu naomba hii imekuja. Ndio mimi Kishopu nimeweza kukubalia.
Ikawaje? Ulipomfuata ilikuwaje? Alikuchukuliaje? Na wewe pia ulishaifanya sehemu nyingine ama ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya na Kishopu?
Mimi ndo mara ya kwanza. Ndo mara ya kwanza kabisa kufanya na Kishopu.
Kwa maana yake Kishopu ndo alikuintroduce kwenye game.
Yaani mpaka dakika hii unavyoona. Kishopu mimi ndo mpango mzima askari wangu.
Ndo manager.
Yaani namshukuru mpaka hapa nilipofikia. Yaani mimi bila yeye mimi yani kwa kwamba ni marafiki yani kindakindaki yani wa hivi sio la nini. Ha? Kuna kipindi mimi nilipotea kabisa kwenye game. Umeelewa? Akaniambia mwanangu kuja mimi nikomae, nisonge mbele. Nitapofikia nitakuja kukuchukua. Kishopu, Kago. Kago mimi ndugu yangu. Na akaniambia bwana brother umepotea sana. Hemu njoo. Njoo kwanza utulie hapa, mwachana mambo mengi, maana unaonekana una mambo mengi kama unga wa ngano. Hem tulia hapa. Ndio kidogo nimekuja kukaa kwenye game.
Kwa sasa mtu akiwa anazungumza sana ni comedian. Yaani akiwa anazungumza tu sana ni comedian. Ulishawahi kukatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine ukaambiwa wewe unazungumza tu lakini sio comedian?
Wapo watu wa hivyo lakini sikai kuwasikiliza kihivyo. Najijua mimi mwenyewe nafsi yangu. Binadamu waliokuwa usikate tamaa. Wakata tamaa ni mtu aliyokufa. Kwa mimi nilikuwa sijakata tamaa. Kwa sababu mimi nilishakata tamaa kabisa, kama Kishopu akaniambia wewe binadamu aliokuwa usikate tamaa. Hem ngoja mimi nikuvute. Kanichukua huko akanileta hapa.
Kwenye kazi zako kuna wakati ilishawahi kufika ukasema kwamba hii comedy mbona kama mimi naing'ang'ania alafu mbona kama inaonekana hainilipi, nifanye michongo mingine.
Ilifikia hatua hiyo.
Shida ilikuwa ni nini? Ni familia ama ni nini?
Ni utoto tunakuwa ni ule ujana, unaelewa? Yaani hujulikani ukae wapi. Unajua unataka kujifanya kama wewe maharage, yani kuiva kwake mpaka uruke juu. Sasa mwisho wa siku hivyo unaumbuka. Nikasema ngoja kwanza ndugu yangu na akaja akanichukua akaniweka sehemu husika. Akaniambia mwanangu kaa hapa.
Na maneno yale hivi unakuwa unaandika kwa sababu wewe unaongea kwa haraka sana. Yaani unaongea kwa haraka sana kwamba yani ili jina lako tu peke yako, jina tu peke yake kuna vitu zaidi ya 15 20. Unakuwa unaandika unafanya nini?
Maneno yale yapo kichwani na mimi
Kuanzia kwenye jina kwanza. Uliandika kwanza mimi nataka niwe na jina hili hapa, alafu mpaka hapa ndo uwe mwisho.
kwenye jina sikuandika.
Umekadiri vipi?
Kwenye jina hamna si kitu, napenda tu jina langu liwe hivi.
Jina refu sana, umekadiri vipi?
Yaani ukisema Super Ugoko, Ngondo Mgarike, Mkongoja Mvure.
Kondo Mgalike ni nini?
Ngondo Mgarike, yani Ngondo Mgarike ni watu wa zamani waliotoa refu wale. Wakina Unju bin Unuki, wakina Selemani bin Daudi, unaelewa?
Ndio Ngondo Mgalike.
Ngondo Mgarike, kuna Ngondo Mgarike, kuna Mkongoja Mvure, kuna Mswaki Mbuyu, kuna kulala mwaka kwa mka mwaka. Yaani miezi 12 anatembea, miezi 12 kala.
Mswaki mbuyu ni nini?
Huyo mkongoja wake Mvure, mswaki wake Mbuyu. Hao ni watu wa zamani. Kwa hiyo mimi nimechukua majina yao ndio nimeweka kwangu mimi.
Kwa hiyo mswaki wake ana via mbuyu.
Mbuyu eh. Mkongoja wake ni Mvure.
Kweli ni jina lako. Alafu Ngondo Mgalike, mswaki mbuyu, Super Ugoko.
Super Ugoko, Ngondo Mgarike, Mkongoja Mvure, Mswaki Mbuyu, kulala mwaka kwa mka mwaka, mwenyeji wa peponi, mgeni wa motoni.
Kulala mwaka kuamka mwaka inamaanisha nini?
Kulala mwaka kwa mka, yaani miezi 12 anatembea, miezi 12 kalala. Huyo Ngondo Mgarike huyo. Mkongoja Mvure, mswaki wake Mbuyu. Huyo ndo alikuwa anatoka Kilwa anaenda zake Bagamoyo kwa salimia washikaji zake.
Anaendaje?
Anaendaje? Sasa anatembea kwa mguu anapita hapa bichi. Huyo samaki alikuwa kumkamata anamweka juani kama hivi, anamwanika anamwivisha kwa jua.
Acha bwana usitupange.
Ah, mimi sikupangi. Hao watu wapo. Watu wa zamani hao.
Wewe umesikia wapi au umeonaje hiyo?
Ah, mimi nilikuwa nafuatilia tu. Fuatilia sana mambo yao.
Unafuatilia wapi? Sina nataka tujifunze, hiyo ni elimu unajua mimi ndio na surprise. Nataka kuona kwamba ilikuwaje.
Asilimia kubwa ikaa sana wazee. Haya.
Wakawa wanakusimulia eh?
Wanasimulia. Wazee kano sana wanakusimulia vitu hivi. Wanakupa Wanakupa madini fulani yani. Kijana imu kuwa nayo.
Sawa. Na content zako za jirani. Kabla ya jirani, Dobi Mkongwe. Ukianza kuzungumzia mpira unaonekana kabisa huyu mtu anaujua mpira. Na unauzungumzia vitu ambavyo vimejipangilia kabisa. Namba 6 mgongoni, sina mangapi, sijui nini, nikinipa mbovu na kupamba hivyo yani. Hizi ulikuwa umeshazipangilia kabisa. Nataka ile umeandika script kabisa, mimi nitameza hivi, itakuwa hivi, ama mwenyewe tulisha ulikalili.
Script tumeandika.
Umekalili tu alafu mimi nitakuwa na meza napita nayo.
Mimi napita nayo. Naondoka nayo kama alivyo.
Sawa, kuna makampuni yote yalishaanza kufikiria kwamba sasa hapa bwana, lese makampuni ya kunyosha nguo, ya pasi, ya nini na vitu kama hizo, kumfikiria bwana Super Ugoko kwa namna moja ama nyingine kwenye kufanya kazi na wewe?
Bado sijapata. Sijapata. Kama anatokea mtu wa kufanya naye nitafanya naye.
Okay. Sawa bwana, Super Ugoko bwana, sisi tumefurahi sana kuwa na wewe bwana. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunavyojivunia wewe kwamba ni kizazi kipya cha comedy, kwa sababu comedy sasa hivi imeendelea kufanya vizuri sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nafasi ya kufanya stand up comedy kwako unaiona ama unahisi bado hujafikia kwenye nafasi ya kufanya stand up comedy?
Mimi kokote unaponiweka na cover babangu. Mimi sibagui. Umeelewa kwa makini? Yaani mimi kucheza na watu 200 sijui watu 100 wale waliokuwa pale, wote mimi natembea nao. Hiki kipaji kanipa Mwenyezi Mungu, yaani mimi sibahatishi. Kubahatisha ni kuokota hela peke yake. Sijui anipata vizuri eh? Kama naweza kuongea naye wale wa chini wala wananisikiliza mimi. Kwa nawapa vitu wanavyovitaka.
Kwa hiyo watu wa invest, si ndio? Sawa bwana. Umefanya kazi na Kishopo, umefanya kazi na Kago. Kuna baadhi ya watu wasanii wengine wachekeshaji walishawahi kufuata kwa ajili ya kufanya kazi nawe baada ya kuona tu movement zile za Kishopo na Kago?
Wapo, watakuja wengi tu. Wapo. Wengi tu watakuja.
Nataka unipe ile jirani. Jirani.
Kwani mshikaji wangu unahitaji nini? Wewe mbona unapenda kunifuatafuata sana? Mimi bwana sitaki ugomvi na wewe. Wewe mbona unapenda kunifuatilia hivyo? Nimepita mimi na huyu mwanamke. Unajua mimi mke wangu kama dada yangu je? Mimi sipendi bwana mambo yako. Umesikia? Itafikia hatua sasa mimi humu siami, humu tama wewe. Alafu mimi sio mzalamu unavyonifikiria. Mimi mtoto wa mimi muyao kwetu kusini. Mimi mjini sija kwa gharama mananasi. Jiheshimu. Tumeelewana? Sio fanya mashavu kako pola chumvi, usiniangalie na macho yako kama vidonda. Tumeelewana?
Basi nisamee jirani.
Nikusema umenifanya nini? Nikusema umenifanya nini? Mimi sipendi mambo haya, tumeelewana? Mimi sipiki nyama. Kila muda unashinda mlangoni kwangu umekuwa paka wewe. Mishavu kapa kabiti kibidu. Nitokee mbele unamchekea na mijini yako kama midete.
Sawa bwana jirani. Kweli.
Unaniambiaje? Kweli unasafiri wewe? Mimi sipendi bwana mambo yako bro. Tumeelewana?
Bale, hiki ni kipaji cha aina yake. Kuna watu wengi sana wanaweza kuwa wanazungumza vitu vingi, lakini kwa ukitazama jamaa anapangilia maneno kwa aina ya pekee yake. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinavyowavutia watu wengi ni ubunifu katika uzungumzaji wake wa maneno. Yaani ukimwambia kitu kimoja yeye anakutengenezea kitu cha dakika 15. Hivi unaweza kuzungumza kwa dakika ngapi? Kwa mfano mtu akikwambia neno moja tu, kwa mfano kama vile Kishopo unavyofanya naye. Akikwambia neno moja tu, wewe unaweza kuzungumza kwa dakika ngapi hadi uweke kikomo?
Maneno
Yaani kwamba akwambia jirani naona unapita na demu, wewe unaweza kumfungulia hapo kwa dakika ngapi mpaka ufike bwana ufike uweke nukta?
Maneno mengi sana napitiliza. Kwa sababu ananipa yani da, yaani nakuwa namtamani hata umpige kwa mambo yake yanifanyia. Ukimwona ni mtu wa kimya, lakini ila ni mbea sana. Alafu mtoto wa kiume hufai kuwa mbea kama hivyo. Siku zote kuja kumvesha kijogo lao.
Kwa hiyo unamchambaga vile kwa sababu ni mbea, yaani kwa unasubiri
Yaani anafuatilia sana, alafu mimi sipendi pigo hizo. Yaani
bwana jirani hujatokea, sijakuona jana.
haya ndugu yake anaokona mimi. Mimi nani yake? Umepita na mtu hivi. Anamwambia demu leo mimi nitakupa jua. Mdoo mimi nafua. Ngoja mimi nimalize kufua ndo mpe jua. Oh baby nitakupa dunia. Ukimpa dunia bibi wako sitaishi wapi? Hamna kitu kama hicho.
Aisee, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi umekuwa unafanya vizuri sana. Na wachekeshaji wengi bwana kwenye mitandao ya kijamii let's say wanafanya vizuri TikTok pamoja na Instagram, lakini kule YouTube wamekuwa hawafanyi vizuri. Kwako wewe vipi? Unaona nafasi yako kule YouTube ama una deal na Instagram na TikTok tu peke yake?
Kule nafasi yangu mimi ipo kwenye Dobi Mkongwe. Nafasi yangu kule ipo Dobi Mkongwe, anaenda kama kawaida je. Mwanzo mwisho napeleka. Napeleka sana Dobi Mkongwe.
Na mapokezi yakoje?
Mapokezi yako vizuri tu. Mungu anasaidia. Watu wanaipokea vizuri tu.
Kwenye hii Dobi Mkongwe ulikuwa umeifanya, lakini kama vile umekuwa ukifanya sana na Kishopu. Kuna nafasi ya kufanya na mtu mwingine ama ni kombo ya wewe na Kishopu tu peke yake?
Ipo nafasi ya kufanya na mtu mwingine naye.
Kwa akitokea mtu mwingine ufanye naye Dobi Mkongwe, unafanya naye?
Nafanya naye, kiwemo Kago nafanya naye.
Kishopu hawezi kumind kwamba yani wewe mimi ndo nimeanza na wewe afu wewe unafanya na mtu mwingine?
Hatuna uswahili huo sisi. Hii ni familia. Familia yani. Si hatupo hivyo.
Hivi ilikuwaje mpaka ukawaza wazo la Dobi Mkongwe?
Dobi Mkongwe bwana. Dobi Mkongwe tulikaa chini mimi na ndugu yangu Kishopu. Sio unaelewa vizuri. Kaa chini tukawa tunaumiza vichwa pale wenyewe tumetulia tulia. Tukasema mwanangu Kishopu akaniambia Ugoko, hapa inabidi sasa hivi uje kwa njia hii. Na mimi kidogo nikaongezea madini yangu. Muda. Lakini Dobi Mkongwe Kishopu master.
Kwa hiyo Dobi Mkongwe kaja ilo wazo kalitoa Kishopu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Ndio alofanya shughuli.
Na mapokezi unayonaje?
Mapokezi yamekuja vizuri, hususan kwa wachezaji mpira wengi hawagusi wachezaji wa zamani. Kwa hiyo mimi nakuwa nawagusia, afu unajua nafahamu fahamu, nafuatilia sana. Na wachezaji watu wengi sana wamewasahau. Wamewatupa na mweka kushoto, wapo kwenye music huko. Kwa hiyo naona kwa sababu nikumbukie vitu vyao. Watu wanapokea vizuri Dobi Mkongwe. Inaenda mjini nashukuru.
Safi sana, kazi nzuri sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi nafurahia ni kuona kwamba vijana wameamua kutunga kitu na kitu hicho kikaitika. Kuna watu ambao wanaokata tamaa kwa sababu vitu vyao haviendi. Hivi ulishawahi kuja na comedy alafu ikabuma?
Sijawahi.
Hujawahi kufanya kitu kikabuma yani?
Sijawahi. Na haitotokea.
Kwa nini?
Kutokana na watu niliokuwa nao.
Vichwa.
Vichwa kama mimi. Toa kitu niweke kitu, kila malimo mimi nakula ndimu gwadu ule ukianika mimi naanua.
Kila malima?
Mimi nakula ndimu gwadu ule ukianika mimi naanua.
Hivi wewe Mzaramo wapi?
Amna.
Mimi natokea Masanganya, wewe unatokea wapi?
Mimi kwetu kusini.
Kusini. Sasa kusini unakuwa kama nasoga za Kizaramo.
Hamna, si nimekaa sana da hapa, nimeishi sana Dar es Salaam. Nimeishi Tandale, nimeishi Msasani. Sio unipata, nimeishi Mtongani kwa Azizi Ali, Kawe nyumbani. Manzese kokote. Kwa hiyo unakuwa napitia vitu vyote vya Kiswahili nakuwa navifahamu. Michael Chen, maana kuna Michael Chen na Miko Chen. Miko Chen. Michael Chen ni hapa Mwanza. Miko Chen. Kote huko nimeishi.
Kwa career yako jinsi ambavyo unavyokuona, una nafasi kubwa sana kwenye media. Ushakuanza siku moja kwamba mimi siku moja ngoja nijitengeneze nijipange hivi, lazima kuna media tu itanigusa hapa. Kwa sababu kuna vipindi vingi let's say vya mipasho, vya mchana vile vinahitaji aina ya uzungumzaji kama wako.
Kuna hivyo vitu nilishaachaga, sikutaka kuvi.
Ushafanyaga?
Kuna watu walikuwa wananitumiaga, siwezi kuwataja na
Wanakutumia kivipi? Hapo ndo kwenye utamu, hebu niambie wanakutumia kivipi?
Walikuwa wananitumia tu ile, wananichukulia kama huyu ni wa chini sana.
Yaani unarekodi sauti afu unawatumia wanacheza kwenye radio.
Nilikuwa naandika.
Sasa kwa nini hutaki kuvizungumzia tena? Vinakuumiza sana, ilikuwaje? Walikudhulumu ama ilikuwaje?
Sihitaji nataka kuongelea habari zao, achana nao maisha. Yaani maisha.
Sawa, nafasi yako unaiona tena kama kuna watu wanaweza wakakupropose kwa kukuhitaji katika media yoyote?
Nafasi ipo ku. Nafasi naiona.
Na ulishawahi kuwaza siku moja kwamba mimi siku moja tu nitakuja kuingia?
Nakaa naota kabisa bwana, siku fulani mimi nitaitwa sehemu fulani, nitafanya jambo fulani.
Safi sana. Mimi mwenyewe nakuona hivyo hapo. Kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu nilishawahi kuwaona wako hivyo hivyo wakiwa wanaanza chini na aina hiyo hiyo ambavyo unavyofanya wewe, na leo hii wapo katika media wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi naiona nafasi yako. Leo tunazungumza leo hapa, lakini kuna siku utakuja kukumbuka kwamba kuna siku tulikaa kwenye tunapiga interview, leo hii hapa nipo katika media. Au vipi bwana? Sasa chochote cha kuzungumza kwa mashabiki ambao wanaokusupport.
Mimi mashabiki zangu nawaomba tu jamani, kama kawaida kazi zipo nyingi zinakuja kwa kasi kabisa. Naomba mnipokee. Yaani mnipokee, kazi ziende mbali kabisa, ziende juu tunapotaka. Mashabiki zangu wote na yaani mimi napenda makomediani wenzangu wote, nawapenda na mashabiki zangu wote Tanzania hii, mpaka wale kwa Ulaya huko.
Nawaomba.
DM za Ulaya unapokea? Za nje ya nchi?
Zipo napokea.
Hivi akaunti yako unasimamia mwenyewe?
Eh.
Sawa bwana, bana. Sisi hatuna la ziada bana. Shukrani kwa wewe ambao umeamua kuichagua Spotlight ya East Bongo. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented. Mayanga amehusika kusimamia na kudirect show nzima hii. Tumekuwa pamoja tangu pale saa 12 kamili mpaka saa 1. Sasa hivi tunaenda ku sign out.
Martin Luther King huwa alikuwa hatari.
Ah, Dobi mkongwe wewe.
Malizia hapa fundi wa mpira. Ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Kuanzia 61 mpaka 99. Hiyo natamba mimi tu. Ukinipa mbaya mimi nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa. Hiyo mtu alikuwa na kaumu. Hiyo ana kaumu. Mvue wa kama kawaida Hewlett Pass.
Chest in building au na accurate pass. Chest in building, accurate pass.
Hewlett Pass. Hiyo 72 hiyo ninakupa. 72 tumetimia. Tunacheza timu moja jiita Morning.
Morning.
Morning watu wa Mikocheni hao unaambiwa. Hao wana mtu mmoja anaitwa Janka na Blanka, mimi huko kama kidangu mzee Said Teni, nyuma yangu ana mtu mmoja anaitwa Hussein Abedi.
Hussein Abedi.
Almaarufu Mayai huyo.
Ah?
Huyo ambaye alikuwa anapiga duara sio poa hapo nyuma.
Ndio.
Alikuwa anafanya sana shughuli yake. Unaomba kwanza mwanaume kanyoka.
Huyo mayai huyo.
Huyo Mayai, huyo Abedi Hussein, huyo kanyoka, mwanaume kaenda hewani namna hii. Anapala unaomba kama DMX. Unaomba urefu unaomba umemshuka namna hii. Kwanza kusema imamu wa Masjid Maamur. Kimuona mtu mmoja kaenda hewani ana chest hapa imejibu kama kawaida, ngoma ambayo alikuwa anajulia humo hiyo kipindi hicho.
Ndio. Chest in building. Naichilia hapa.
Hiyo ambayo ngoma imeenda enda, naomba nikimpa mimi naye ananipa. Basi kuna mmoja ambaye akaipata bwana Mayai.
Ndio.
Mayai alikuwa mtu mtundu sana, bodi sina mbeba ile. Mayai alikuwa ganuksi. Basi alipiga ngoma na kichwa na hii hapa. Mkajua anafunga na kifua. Heda unaambiwa kaiweka. Wapi?
Mayai huyo.
Uwanja umetapika. Kwanza nakudokezea. Huyu bwana na jambo lake. Mwezi huu wa 6 tarehe 5 anazaliwa.
Anakata keki.
Akatekeke mama. Huyu anaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima.
Ndio.
Anatoa sadaka kwa watoto yatima, anapiga sana kisomo.
Ah, ye waga mtu wa kutoa sadaka nini, sio mtu wa kufanya bidii matarumbeta.
Huyo sio mtu wa vitu hivyo. Sio muuni muuni.
Ndio.
Ni bwana mmoja kanyoka kuanzia kwenye soka mpaka kuja kwenye maisha ya kweli.
Ndio.
Kote ni kanyoka.
Mtoto.
Kaniambia bwana nazaliwa mwezi huu wa sita ataji. Ataji anapiga huyo. Nimpokelee. Nimpokelee.
Tumsikilize.
Fundi wa boli. Majambo nendaje huko ndugu yangu? Mambo fresh. Unatafuta mtu wa kisomo? Che naye mimi Mwarabu na yuko swafi hajaishia arifu wala be. Huyo Ruge Mela nampa ongea naye. Shika babangu.
الحبيب عمايا السلام عليكم، كيف عباباكو ومماكو ودداكو وكاكاكو وجميعكم غيري. أنا أفريقيا ولكن في تعرفين في ميكوشين تكوع pamoja tafanya kisomo taashinja ngamia kwa ajili ya dua. Mimi tafanya kila kitu niamariza. Hiyo Dobi Mkongwe niambia hiyo niamariza. Naam, naam.
Fundi wa boli. Umetuambia sasa hivi. Tunachukua bodaboda tunakuja hata sasa hivi.
Bana, hii ngoma inawezekana inawagusa zaidi watoto wa Kiswazi, watu ambao tumepitia maisha ya Kiswahilini, ndio itakuwa inatugusa zaidi. Kwa wewe mtoto wa Kishua unaweza usielewe, kwa sababu majirani mara nyingi wanakuwa wanasovu sana michongo pale ambapo tunapokuwa tunapungukiwa chumvi, pale ambapo tunapokuwa tumepungukiwa mboga, tunakuwa tunagonga katika chumba cha jirani ili tusaidie kwa namna moja ama nyingine. Shout out kwa Jay Melody kwa sababu anaendelea kutufanyia muziki mzuri, kutuletea muziki mzuri. Ngoma inaitwa Jirani. Ya kwanza kuitazama kupitia Spotlight leo hii hapa. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented. Hii ngoma ina siku 12 tangu ambapo ilipoachiwa. Na ina views zaidi ya 1,200,000. Iko trend namba 3. Hii ngoma Jirani, kama utakumbuka katika miaka ya 2000 ulitoka wimbo wa African Stars Twanga Pepeta. Nakumbuka Banza Stone ndo alifanya ile ngoma, aliimba na kuandika ile ngoma inaitwa Jirani. Jirani, jirani yangu nimekukosea nini?
Hiyo ngoma, lakini scenario ya story ile ngoma na hii ngoma ya Jay Melody ni vitu ambavyo vinafanana, vinamzungumzia jirani ambaye wamekuwa wakisapotiana vitu vingi sana. Sasa Jay Melody bwana ameachia hii ngoma, lakini ukisikiliza hii ngoma ina vionjo na maadhi ya Bongo Flava. Maana yake sasa Jay Melody amegoma kabisa kufanya ngoma za mapiano, amegoma kabisa kudili na mziki wa singeli, kipindi ambacho wasanii wengi wanahamia kufanya mziki wa singeli kama biashara, lakini sasa hivi Jay Melody ameendelea kuachia Bongo Flava. Hii ngoma inapatikana katika albamu ya Addiction ya kwake Jay Melody ambayo imetoka wiki mbili zilizopita. Yo, karibu kwenye show. Mimi sitaki kuongea mengi sana bwana. It's Blue Monday. Leo tunaifungua Spotlight ya S Bongo. As I told you, Kimoka multi talented, Mayanga yupo kwenye kamera, ndo director wangu anaendelea kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mimi nang'aa, niko hapa na enjoy. Lakini pia tu nikwambie, inawezekana katika michongo mingi sana ukapishana nayo show ama ukakutana na show kipindi ambacho inaisha, si ndio eh? Bas, don't get twisted, hata usifadhaike bana. Tunakuwa tunakuletea marudio ya show ambayo iliyopita. Kwa mfano, show ya Jumatatu itarudiwa Jumanne saa 5 kamili asubuhi na show ya Jumanne itarudiwa Jumatano saa 5 kamili asubuhi. Kumbuka kwamba show ni saa 12 kamili za jioni mpaka saa 1 kamili za usiku. Marudio yake ni saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 6. Yo, endelea kubaki na sisi. As I told you in Spotlight, naendelea kutazama mangoma makali, then mimi nitarudi hapa kwa ajili ya mastori mob kwenye Infotainment. Yo, ebane, karibu kwenye Spotlight kama unaungana na sisi kwa sasa hivi. Ebana, hujachelewa bwana. Hapa tunakupa infotainment, story mob ambazo zimehappen weekend nzima. And of course kama ni last week zinapatikana hapa. Leo ni Jumatatu, tutakupa story tofauti tofauti, si ndio eh? Bana. Sasa story namba moja kwenye infotainment leo hii hapa nikwambia tu ya kwamba collaboration kati ya wa Nigeria pamoja na wa Tanzania imeendelea kufanya vizuri zaidi, sio tu Jux pamoja na Priscilla, lakini yuko Enioluwa pamoja na Fina ama Sarafina wameendelea kucollaborate vizuri sana, japokuwa hawajaweka wazi kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini collaboration yao imekuwa kapopendwa sana, kwamba Tanzania na wa Nigeria wamekuwa wakiungana kusapotiana kwenye vitu mbalimbali, kiasi cha kwamba hata tuzo mbalimbali wa Nigeria wamekuwa wakipiga kura kwa ajili ya Watanzania. Yote ni kwa sababu ya huo muunganiko. Nazungumzia hiyo couple kwa sababu imeendelea kufanya vizuri. Enioluwa na Sarafina wameingia studio na kufanya ngoma, wimbo wa taifa wa Tanzania, na kurekodi na kuachia mitandaoni, wakiendelea kuhakikisha kwamba ule umoja wao unaendelea. Sijui kitu gani ambacho kinaendelea hapo kati, lakini ukitazama hii inatengeneza mahusiano mazuri sana katika soko la muziki na soko la kiburudani kwa ujumla. Leo hii Mtanzania anaweza katoka hapa akaenda Nigeria na akapokelewa vizuri zaidi, tofauti na ambavyo ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa kuna ugumu kidogo. So nataka nikupe nafasi ya kuitazama hii hapa wimbo wa taifa wa Tanzania, Enioluwa ameimba Kiswahili na Sarafina pia naye ameimba, then wamewachia mitandaoni. Hatujui kuna kitu gani kinachoendelea, ni wapenzi ama la. Hebu itazame hii hapa.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake.
Hekima, umoja.
Yes, on to the next one bwana, kupitia Spotlight na hii ni Infotainment. Sasa story namba 2 leo hii hapa bwana inamhusu Chinga. Unafahamu kwamba weekend hii hapa kulikuwa kuna show ambazo anaandaa Billnass pamoja na Nandy, si ndio? Lakini mhusika mkuu ni Billnass. Show zinaitwa Chuo kwa Chuo, ambapo ndugu yetu pia She King Tana Tana alipata nafasi ya kuperform pale bwana. Aliperform na akaumiza sana bwana. Shout out kwako Tana Tana bwana. Naizungumzia Chuo kwa Chuo, lakini kulikuwa kuna wasanii wengi sana ambao Early Stars ambao waliofanya vizuri pale waliperform. Leo nataka nimzungumzie Ibra. Ibra ni show yake ya kwanza kubwa kuperform tangu pale ambapo alipotoka Konde Gang. Au vipi? Sasa watu wengi wameijaji, wameizungumzia scenario kwamba ndio maana kwamba kwa show jinsi ambavyo alivyoiperform, ilivyokuwa show kali ya Ibra, alivyokuwa anakiimbisha kijiji, watu wengi wamesema kwamba ndio maana kumbe Harmonize alimdai bilioni 1. Si ndio? Kwa sababu anajua ile nguvu yake ambayo akiwa stejini, ile nguvu yake ambayo aliyokuwa nayo kwa mashabiki.
Kwa hiyo kile kijiji ambavyo alivyokuwa anaimba nacho, akienda kushoto anaenda nacho, akienda kulia anaenda nacho, lakini ikafika time pia akawaachia mic, anawaachia washabiki wenyewe waimbe. Ilikuwa massive sana, ni miongoni mwa show ambazo zinazofanya vizuri sana. Elite Stars zote zina wanahamia huko. So pia nataka nikupe nafasi ya kuitazama show hii hapa, alafu uniambie Ibra jinsi ambavyo alivyoperform hivi. Harmonize kama udenda utakuwa unamtoka kibiashara na nini, kwa sababu anaonekana kama mashabiki wamempokea vizuri eh. Itazame hii hapa show ya Ibra akiwa ana perform kule Dodoma.
Utajifunza tunapumua. Struggle za life tunajua. Watemeke walibakamua. Life unajua.
Oh, nyingine hii hapa Salama imeendelea kufanya vizuri zaidi. Naizungumzia Salama ya Diamond ya Barnaba akiwa amemshirikisha Diamond. Imeendelea kufanya vizuri sana Bongo, East Africa na Africa nzima. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zimemsurprise Mopao. Namzungumzia Barnaba eh. Nilipiga naye, nakumbuka nilipiga naye story siku tatu zilizopita, akaniambia ya kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo zimekuwa na feedback kubwa zaidi tofauti na ambavyo alivyokuwa amefikiria. Yeye alifikiria kwamba ataachia ngoma zitafuata process za media tour, lakini baada ya hapo ndo show zitaanza kuitika. Lakini ameachia ngoma baada ya siku tatu tu show zimeanza kuitika kabla hata hajaanza na media tour. Hiyo imemsurprise zaidi kwa sababu hii ngoma imeshika namba moja katika ngoma ambazo zimetrend nchini Kenya. Sio rahisi eh? Sio rahisi kwa ngoma ya Kitanzania kutrend nchini Kenya, Nigeria, Afrika ya Kusini na sehemu tofauti tofauti. Ukisikiliza vizuri Salama ni pure Bongo Flava, sio amapiano ile. Na imekuwa ngumu sana pure Bongo Flava kwa sasa hivi iflop ipite katika mipaka ya nchi mbalimbali. Ameweza kufanya hivyo Diamond tu peke yake katika Yatapita na ngoma nyingine ambazo amezifanya kwa sababu ana nguvu yake, lakini kwa wasanii wengine imekuwa ngumu sana ukifanya pure Bongo Flava kupita, kwa sababu tunahitaji promotion wise kubwa. Lakini Barnaba promo yake ya kuifanya kihivyo ndio kwanza ameiachia, lakini baada ya muda fulani tayari ngoma imeflop. Kikubwa zaidi ambacho anachojivunia Barnaba sio tu kushika namba moja, kupata show mbalimbali. Last week alikuwa yuko ana appointment na ubalozi wa Marekani, lakini pia akanambia anaenda Bunda na kanda ya kaskazini kuperform kupitia ngoma yake ya Salama. Hiyo imekuwa nzuri sana kwa game, hiyo imekuwa nzuri sana kwa Mopao kwa sababu mwenyewe anasema ataokota kwa investment ambayo ameifanya kupitia hii ngoma, atarudisha zile pesa ambazo ametoa, kwa ameinvest kupitia hii ngoma ya Salama akiwa amemshirikisha Diamond. Sasa nataka nikupe nafasi ya kutazama mapokezi ya Barnaba kule Bunda, jinsi ambavyo mashabiki walivyompokea, jinsi ambavyo shangwe na zile hype na nini. Huyu hapo Barnaba akiwa yuko njiani sasa ndo anaingia msafara wake wa magari ya kifahari. Barnaba hatari sana.
Niko salama.